Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe ndoto tano zinazoonyesha kwamba sio muda mrefu utapata pesa nyingi kwa ghafla, lakini pia utapata fursa kubwa sana maishani mwako. Watu wengi hapa duniani Mungu hunena na sisi kupitia ndoto. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 16, lakini watu wengi huwa hatujui maana zake. Ndio maana tumekuwa tukikosa sauti ya Mungu hadi kujikuta hatupati yale matokeo. Kumbuka, usipoweza kuisikiliza sauti ya Mungu na kuifata, ina maana hautopata kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekilenga. Ukiota ndoto hizi tano, usichukulie poa. Mungu ana mpango mkubwa juu ya maisha yako. Ndoto ya kwanza, unaota unaokota dhahabu safi au madini mbalimbali. Madini huwa ni ishara ya fedha, ni ishara ya utajiri, ni ishara ya fursa, ni ishara ya bahati, ni ishara ya neema, ni ishara ya kibali. Dhahabu safi ina maana ni kitu ambacho kitakupa matokeo makubwa kwenye safari yako ya kimaisha, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara au chochote kile utakachokifanya. Mungu anakuwa anakuonesha kwamba utapata matokeo ya ghafla. Kuokota ina maana ni kupata kitu ambacho ulikuwa hutegemei. Ina maana kuna kitu utakipata kikubwa cha thamani ambacho ulikuwa hutegemei. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unapoota unaokota pesa ya noti. Pesa ya noti yoyote, ziwe ni nyingi au ni moja, vyovyote vile, ina maana ni ishara kwamba kwa ghafla bila kutarajia utaweza kupata kazi, utaweza kupata mafanikio, unaweza upate fursa fulani, unaweza ujikute kama ni biashara, ni kazi, huduma, chochote kile ambacho kinaweza kukutengenezea pesa au kukukuza kiuchumi, unakuta Mungu ameshaandaa fursa kubwa kwenye maisha. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unaokota Biblia. Nataka nikwambie kwamba chochote kilichoumbika hapa duniani kimetokana na neno ambalo lipo kwenye Biblia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo anakwambia mwanzo hakikuwepo kitu chochote, lakini yote yalifanyika kwa neno. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza anakwambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na yote yaliyofanyika yalifanyika na huyo. Kwa hiyo ukiwa na Biblia, ukiokota Biblia, ina maana umeokota kila kitu maishani mwako, iwe ni fedha, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano mazuri, iwe ni kazi, chochote kile. Ndio maana kwenye safari yako ya maisha, ili ufanikiwe sana, lazima utangulize neno la Mungu ambalo litaweza kuvuta chochote kile unachokihitaji hapa duniani. Lakini ndoto ya nne ni unapoota unaokota ATM au cheki halali ya fedha. ATM ni ishara ya fursa, ni ishara ya fedha, ni ishara ya biashara kubwa, ni ishara ya matokeo makubwa, ni ishara ya utajiri, ni ishara ya mafanikio. Lakini pia cheki halali ambayo sio feki au ambayo ukikuta kwamba ni cheki ambayo haina kitu. Lakini kama ina kitu imeandikwa fedha na ni cheki ambayo haija expire, ina maana ni ishara kwamba Mungu atatengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Ndio maana ukisoma Isaya 45 mstari wa 3 anakuambia hivi kwamba nitakupa mali za gizani, nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 60 anakuonesha jinsi utajiri wa mataifa utakavyokuandama. Lakini pia ukifuatilia vizuri Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, Yesu mwenyewe analetewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9 inaonesha dhahiri shahiri kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hapo Mungu anakuonesha kwamba kulingana na ile hazina yake Mungu, ina maana atakubariki na kukuongeza na kukuzidisha kwa ghafla. Lakini tano, unapoota matunda mengi, unaokota matunda mengi. Matunda huwa ni ishara ya baraka, ni ishara ya neema, ni ishara ya ushindi, ishara ya kibali, ishara ya mafanikio. Unapoota unaokota matunda mengi, ina maana Mungu ameandaa fursa kubwa, Matokeo makubwa, uchumi mkubwa, fedha nyingi, biashara kubwa, hatima kubwa. Ina maana kwa chochote kile utakachokifanya, ina maana kitaleta matunda, kitaleta matokeo, kitaleta neema, kitakuwa ni cha baraka. Ina maana utazidishwa na kuongezwa. Ukiota ndoto hizi tano usichukulie poa, mwambie Mungu asante. Unapomshukuru Mungu, ina maana umetangaza rasmi, umechukua fursa na kipengele cha imani cha kuamini hata kabla ya kupokea, ili Mungu atengeneze njia pasipokuwa na njia. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ukiota ndoto hizi usichukulie poa, jua kuna mambo makubwa yameandaliwa kwa ajili yako. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.